Mechi ilikuwa ni ngumu, tena ni ngumu sana, na tulianza kutanguliwa goli moja, lakini vijana wangu wakatulia, wakaweza kutengeneza nafasi na kusawazisha na kuweza kupiga pressure na wao kujifunga goli la pili. Na nashukuru mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa fair, yoyote alikuwa anaweza kushinda kwa sababu ilikuwa upinzani wa dhati.
Umeonaje Majimaji katika mechi ya hivi leo? Inaonekana kuwa kuna mbwembwe nyingi sana kabla ya mchezo kuanza, ikiwemo katika kambi yako mayai pamoja na nazi zikivunjwa katika kambi yako kabla ya kuondoka kule. Nini ambacho unakizungumza na uzoefu wako pia?
Cha msingi mimi ningependa sana kuongelea ndani ya pitch. Mechi ilikuwa na upinzani mkubwa, nje ya pitch hiyo siwezi kuiongelea sana, lakini ni upinzani wa kimpira kwa sababu kila timu ilikuwa na nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru tumeweza kupata pointi 6 hapa, tunaenda kujiandaa tupate pointi 6 za Dodoma ili tuweze kufikia malengo ya kupanda ligi kuu.
Kipindi cha pili umeonekana ukipoza sana mchezo tofauti na ulivyo pressure kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni plani yako ama ilikuwa ni nini?
Ya cha msingi pitch si nzuri sana na mpira sisi tumezoea kucheza mpira wa chini, na tungecheza mpira wa possession ina maana tungetengeneza makosa mengi. Kwa hiyo cha msingi ilikuwa tunatumia sana long ball na kuwahi kuingia tu kwenye magap, na tungeweza kucheza mpira wetu tungetengeneza makosa mengi.
Wenyewe wanasema kuchele ndonde, kuchele ndonde, kumekucha Songea. Moja kwa moja matangazo unayapata kupitia 98.4. Mimi ni Selemani Juma Kodima, nipo na mwenzangu Timo, tunakuletea uchambuzi pamoja na kile ambacho kinajiri hapa. Majimaji sasa unacheza Agato Mapunda na mimina katikati kule, nakataliwa na Anderson Solomoni. Anacheza bado Majimaji, cheza pembezoni kule kumtafuta wapi alipo Felix Mtete. Mimi na kamati Felix Mtete kule akataliwa. Rajab Seif kwake Anderson Solomoni. Piga juu kwa juu kule kumtafuta wapi alipo Mari Kanyoro. Mari Kanyoro anapiga kama ilivyo, hata kuangalia wapi. Naambiwa kabla hujapiga mpira uko umetoka. Jukumu ambalo anabeba sasa Felix Mtete kwa haraka haraka kumtafuta wapi alipo Makapo Antonio. Nyuma pale bado Majimaji wanacheza, Anderson Solomoni anapiga juu. Mpira bado hauna utulivu. Chebiala Anwar Jabiri sasa. Nyang'anya pale. Mwamuzi anasema wakati unachezea vibaya Felix Mtete, niliona mimi nimetokea pale Arusha kwa jukumu la kutafsiri sheria 17 vyema. Wanamuuliza vipi? Mbona imekuwa kawaida tu hiyo? Mwamuzi anaambia, hujaona wewe? Mimi nimeona. Anachukua jukumu hilo Rajab Seif Ngalula. 1 2 3, Rajab Seif anamimina kati kule, nakataliwa pale na vijana wa Majimaji wanacheza sasa. Bado kunao himaya ya Dodoma Jiji, anapiga juu kwa juu kule Anderson Solomoni kumtafuta nani alipo Anwar Jabiri pembezoni kule mashariki.